Tarafani Fizi, makao makuu ya tarafa la Fizi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Hapa kuna hoteli moja hivi nzuri sana ya kifahari ambayo nimekuja kuitembelea siku ya leo, na leo ikiwa tarehe 11 mwezi wa 12 2021 inafanyiwa uzinduzi. Kuna waalikwa wengi sana ambao wamealikwa kwenye uzinduzi huu, na ni moja kati ya hoteli ambazo zitakuja kuwa za maana sana na zenye muonekano wa kipekee sana.
Na kwa kutufungulia ruban. Karibu.
Lulela Felix, mwakilishi wa administrateur du territoire de Fizi Kawaya Mutipula Aime, ambaye anatutuma hapa kwa kufungua kitu chema na vitu vya maendeleo katika tarafa letu la Fizi, hususani hapa Fizi Centre. Tunashukuru sana kwa watu kama hawa wanaoandaa vitu hivi kwa kutupatia maendeleo ya tarafa letu, na tunashukuru sana kwa waalikwa wote ambao wako hapa, wenyewe wanakuja angalia kabisa nyumba hii, sababu hata wageni wengine wakifika kwake atawaelekeza mwende hoteli Elongo iko fasi fulani karibu ya Ancien Prison Centrale. Na tunafungua rasmi hoteli hii kwa jina la administrateur wa territoire Kawaya Mutipula Aime. Asante.
Makofi tafadhali.
Nadhani sisi wote tumeona hapa kabisa wanafunga, hakuna mtu mwenyewe aliingia hapa kama vile mpangai. Na leo hivi sasa tunafungua hii hoteli rasmi kabisa kwa kiongozi wetu ambaye ametutuma. Asante.
Iko nafungua na tunapiga makofi tafadhali. Tafadhali, kufatana na waalikwa wetu. Kuna kijana ambaye anahusika, wa vijana wawili bien sûr wanahusika na ma invitation, anaweza kusogea hapa karibu na mimi mbele. Wa d'honneur mnaweza kuingia, mnafuatana s'il te plaît, mfuate. Kisha kwaya ya Sebele inaweza kufata. Ngoja ngoja ngoja. Hapa sasa tutaprocede kuingiza waalikwa wetu. Karibuni a partir ya invitation. Tutaomba kwaya yetu ya Sebele wimbo mbili kwa kusubiria waalikwa wetu waweze kuketi chini. Karibu.
Tunashukuru sana kwa kwaya yetu ya Sebele kwa kutuburudisha muda kama na huu. Tunaenda kumshukuru kwanza Mungu ambaye aliyetupea neema ya kuwa mbele zenu tena siku kama na hii. Tunashukuru kwa wageni wetu waliotoka huku na kule kama Baraka, Kazimia. Bila kukawia, tunaenda kumpea hotuba mwakilishi wa chef wetu wa secteur. Tunaweza kumpa dakika 2 tu kwa sababu muda umesha kwenda sana kama kisi mlivyoona. Tunampa tu dakika 2. Atafuatiwa na mwakilishi wa chef de secteur wa Nganja ambaye naye tutampea dakika 2. Atafuatiwa na chef de centre naye dakika 2 vile vile. Kisha tutaburudishwa na miziki miwili kutoka kwa Club Les Amis de Elongo wa hapa Baraka ambao wako ndani wangali bado wanajiandaa. Na bila kukawia tunamkaribisha mwakilishi wa administrateur kwa dakika 2 kwa neno la karibu.
Jambo hapa Fizi Centre, juu masiku zingine zenye zilipita, kuna watu wenyewe walituambia Fizi hakuna maendeleo, lakini tunaanza ona wa vijana wetu wanaanza vitu vya maendeleo katika tarafa letu, hususan hapa Fizi Centre kabisa. Juu tukiona hapo mbele tulikuwa tunahesabia hoteli kama mbili tatu, lakini hazina za kifahari kama hii. Hata kama hatujafungua ndani tuone vitanda viko namna gani, lakini naona kwanza nje sura inaonesha kama ni hoteli mzuri yenyewe inapendeza katika tarafa letu, na kizani wageni wengi wataanza fika hapa kila mara, na tunashukuru. Muambie watu kama na hao waendelee kabisa na matendo haya ya furaha na kuleta maendeleo hapa kwetu Fizi. Asante.
Tunashukuru.
Abatelongo makole makole lunge. Nina furaha sana kuona kitu kama hiki Fizi. Wajua watu mbele walikuwa nasema, oh, siwezi lala Fizi, hakuna nyumba. Kwa sasa naona Elongo atokolola Nkongo, na sijui mwingine mwenye atasema siwezi lala Fizi, hakuna tena hotel. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa yote mwenye iko na invitation, tukitoka hapa tuzidi kupana habari, aseme Fizi fasi ya kulala ilishakuwa, isikuwe tena motifu ya kusema Fizi hakuna fasi ya kulala. Nashukuru sana kwa niaba ya sekteri ya Nganja, nashukuru.
Bila kukawia tunampatia chef de centre naye dakika 2 kwa hotuba yake fupi.
Fizi oye! Fizi oye! Fizi lamuka! Hata Je viens de remercier grandement la personne de M. Elongo qui a fait tout pour tout pour que Fizi Centre est aussi un élément contribuant au développement de Fizi, à la création de cet hôtel nommé Elongo. Je voudrais quand même que ceux-là qui sont encore ailleurs puissent aussi imiter M. Elongo pour le développement de Fizi Centre. Fizi Centre ne sera pas toujours comme il avait été dernièrement, mais à travers de tout cela qui vont apporter leur pierre de développement au sein de Fizi Centre, Fizi va manifester vraiment un bon développement. Elongo, je vous remercie grandement et je voudrais quand même que faire des bonnes choses à Fizi, ça sera l'honneur de tous les enfants de Fizi Centre et de tous ceux-là qui viendront ailleurs dans les territoires de Fizi. Je vais encore remercier pour le développement de Mbeo. Il est encore président de cette ONG-là. Je voudrais quand même qu'il puisse aussi continuer ses élans pour que le développement de Mbeo puisse aussi mener des meilleures constructions dont nous serons toujours fiers à Fizi Centre.
Ami de Elongo, tunaikaribisha DJ. Naomba mziki, tutawashusha kwa ajili ya kuburudisha watu, tunawashusha pale, tunawashusha ajili ya kuburudisha wageni wetu. Ni muziki mmoja tu ambao tutaomba kidogo kabla sijawaonesha kwa machache vitu ambavyo Papa Elongo amefanya.
Wanataka shindana na sisi, washindane na wakati bado makini, mie maji wao Waambie chocho kilichocho watu hawakitaka, waambie chocho sema vyoko tulianzishe bado na washusha shusha shusha na washusha shusha na washusha shusha shusha na washusha shusha wapo shusha shusha wapo shusha wapo shusha shusha wapo shusha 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 shusha. Tumewapa nafasi kidogo, wameanza kuleta dharau. Wameshika visenti kidogo, wanapanda mpaka wadau wamejisahau, wanaleta.
Unaweza kurudia kwanza, kama kisi tulisema kabla tujaendelea na burudani. Ndio mlifika humu ndani, ila kwa machache labda tungewaonesha na nyuma kwa nyuma vitu fulani fulani ambavyo vipo kwa macho tu kwa dakika moja, kisha tunarudia na kuendelesha vinginevyo. Labda tunaweza ita tu watu fulani wakubwa, mfano tafadhali tunaweza kushimama tuwaoneshe. Padeo alitufungulia kitu kizuri hapa Fizi. Nadhani nilipenda niwaoneshe, tuko na restaurant. Restaurant ni hii pale mnaona mbele yenu. Mle ndio sehemu ambapo watu wakilala humu ndani, wakijisikia kula wanakula huko. Kizine yenyewe ni ile, na hii tunaitumikisha kama depo, yani vile vitu ambavyo tunatumikisha katika kizine vya restaurant na vile. Tukienda sehemu ile kule tunaona sehemu za kuongea na machoo.
Tunakaribisha ba tungali tu mu Club des Amis pendant que comité iko ina servir. Tunakaribisha Club des Amis ya Elongo. Wafie wa Club des Amis munaweza kuja kutuburudisha hapa mara moja. Samahani kidogo, tunaambiwa kama administrateur iko tayari mlangoni. Tutaomba watu kwanza kushimama kwa kumkaribisha juu ya heshima tafadhali. Kiti chake. Basi aje.
Oh, kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu. Sema oh, kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu. Wanalalamika kila ukija nyumbani, eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga muumini wa upole, tajiri wa kisirani. Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha, mimi nani, mimi ndo mke wa nyumbani, tena nimempenda mumeo kama
Tunaomba Club des Amis wale wa Grand Garçon wajiandae kuja kuburudisha. Nadhani walipatia DJ.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, tukiwa kwenye hafla shughuli ya uzinduzi rasmi wa Hotel Elongo Hotel ambayo inapatikana Fizi, tarafani Fizi. Na mbele yangu niko na dada ambaye ni mpambanaji kweli kweli na atakwenda kujitambulisha kwa majina alafu tuendelee na maongezi yetu. Dada, habari gani?
Nzuri.
Labda kwa wale ambao hawakujui wewe ni nani na kwa nini tuko hapa leo?
Mimi kwa majina naitwa Rosalie Kitungano. Niko hapa kwa niaba ya uzinduzi wa Hotel Elongo. Yeah.
Hotel Elongo ni hotel ambayo imezinduliwa leo tarehe 11 mwezi wa 12 2021 tarafani Fizi. Unahisi kwamba hii Hotel Elongo unaweza kutuambia ilikuwa kwaje mpaka ikaanza kujengwa na kwa sasa hivi jinsi ilivyoanza?
Kiukweli haikuwa rahisi, but anyway tulijitahidi. Papa Elongo alifanya juhudi zote zile ajili leo tufike kwa siku kama na hii. Haikuwa rahisi, but tunashukuru kabisa kwa kuona tumefikia kiwango kama na hiki kwa siku ya leo.
Unahisi kwamba hii hotel itakuwa ina utofauti gani na mahoteli mengine ambayo yanapatikana tarafani Fizi?
Yeah. Hapa utofauti ni mwingi kabisa cause ukiangalia tarafani Fizi hotel zipo yes, but ukiangalia services ambazo zilizopo hapa ziko kabisa tofauti na tarafa hili. Kwa mfano hapa tuna hiyo service ya restaurant nyingi. Hapa mtaani hamna restaurant, yani unalala ila unaenda kula sehemu nyingine, but hapa ukilala unapata sehemu ya chakula, huduma ya chakula ipo. Vile vile kuna ile wanaita salle de reunion ambao wanaita chumba cha yes.
Ukumbi wa mikutano nafikiri.
Hapo watu wanakutanana kwa urahisi, kwa sherehe, kwa birthday, sikukuu za kuzaliwa vile vile. Yeah, unakuta kama wale ambao vijana especially wale ambao wanazoea mamechi za Ulaya sijui kwenye TV, Canal Plus iko vile vile, wifi kwa wale ambao wanaongea Kiingereza.
Inaeleweka.
Yeah, kwa hiyo hapa kuna kitu special na nilikuwa na wish kabisa wale wageni VIPs wa kwa hii ngambo za Fizi wao wanakuwa makini sana na waijali sana hiki kitu kipya.
Kwa hiyo ni kwamba wachague hoteli nzuri ambayo ni Elongo. Kuna watu wengi wanashindwa kuja kulala Fizi kwa sababu ya kukosa sehemu ya kulala. Unawaambia nini wageni wote ambao wanapatikana tarafani na nje ya tarafa ya Fizi?
Kwa hiyo nawaambia karibu sana, na hapa kuna service yani iko tofauti kabisa na zingine kwa tarafa la Fizi.
Asante sana. Huyu ni Rosalia ambaye ni msimamizi wa hoteli. Kuanzia jinsi na panda panda, anasimamia kila kitu na mpaka sherehe hii pia mwanamke amesimamia. Asante pia. You better watching Tanganyika TV. Hapa niko na Gerard na Zam, mlinzi ambaye analinda Hotel Elongo.
Na zamu.
Mambo vipi bwana Jerome?
Salama salama wana Tanganyika TV.
Yeah, tunaonana tena Fizi mara nyingine.
Haya, tunashukuru sana kwa nyinyi kututembelea tena mara nyingine hapa.
Unazungumziaje uwepo wa Hotel Elongo hapa Fizi?
Bo, sisi kwa njia ya hoteli tunajua tulifungulia watu nyumba kubwa hapa Fizi. Kwa watu walikuwa wamehangaika sana kwa muda mrefu, wageni kuhangaika Fizi. Bo, tulikamata mawazo tukatia mawazo pamoja na mzee Elongo Theophile. Afu alifanya kitu kizuri, ndio hichi watu wanaona hapa. Haina kitu ya kufichama, kuna vitu vizuri, vyumba nini, kila kitu kiko hapa tayari. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa kila mgeni yoyote pale alipo anaweza akafika, wala kupiga namba ya simu zipo tayari. Haya, kwa hiyo hatuna la zaidi la kuongea, ila tunawakaribisha watu wote kwa ujumla waje tushirikiane pamoja ili tuendeleze maendeleo kwetu Fizi.
Fizi kwamba hapa kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kinapatikana, kuna maji, kuna vyumba safi, kuna watu wazuri wa kuhudumia watu.
Wahudumu wazuri. Okay, mlinzi, unawezaje kulinda mali za Hotel Elongo? Ulinzi uko sawa hapa?
Mimi antuka nashukuru Mungu wa mbinguni aliumba mbingu na dunia, kwa sababu ujira wangu wa mbele yangu tunalinda ukweli na tunalinda usalama. Tunatimiza hapa mwaka na miezi 3.
Kwa wakati bambele walikuwa bakiiba mali, lakini sisi wawili hatuibi mali, tunalinda mali.
Mali mnalinda.
Na ingilikuwa heri Mungu atunusuru na wengine wa jirani wawe na moyo sasie ya kulinda mali, tusiwe na tamaa.
Oh.
Cha lazima na haribu tamaa, ile bwizi ndio tamaa.
Asante, asante. Asante. Niletee ile picha ya Bwana Elongo ile pale.
Na mimi banaita Josephat Emet.
Okay. Naomba ile picha, niletee ile picha. Unaona hivi ni vitu vya kupendeza sana, vinaleta pia motisha. Asante sana kwa mzee Elongo. Yeah. Kwa mzee Elongo pamoja na familia yake. Unaona huyu ndo mkurugenzi mkuu wa hoteli hii hapa. Na hiki ambacho amefanya ni kitu kizuri sana kwa sababu kinaweza kuhamasisha watu wengi wageni kutoka sehemu mbalimbali kuja kutembelea hoteli ya Elongo ambayo inapatikana tarafani Fizi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Wabembe wote ambao wako nje ya nchi, mnaikalia kule, mnakaa tu, mnakula, mnakunywa, mnazurura ovyo ovyo, alafu mnasahau kwamba huku kwenu kunahitaji maendeleo. Haya ndio maendeleo. Asante sana kwa kuangalia Tanganyika TV bwana, asante, nashukuru.